Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, hivyo subscribe ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii na usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili. Ukisha subscribe chaneli hii, basi utakuwa umejiunga moja kwa moja na kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, leo tuna taarifa kutoka pale kunako klabu ya Simba. E bana, Simba baada ya kupata uhakika wa kumpata Faisal Salum kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa. Taarifa zinasema Faisal Salum yeye mwenyewe amekubali kujiunga na klabu ya Simba. Akisubiriwa tu ni Simba kufikia na makubaliano na Azam FC na Faisal Salum kuitumikia Simba katika msimu ujao wa 25 na 26. Kulikuwa na sitofahamu juu ya mkataba wa Faisal Salum juu pamoja na Azam FC pamoja na Dar es Salaam Yanga African kwamba kuna kile kipengele ambacho Yanga waliwaambia Azam ama walisaini mkataba na Faisal Salum, endapo Azam watamuuza Faisal Salum popote pale, basi Yanga watapata chochote kitu ama watapata pesa kwenye ile mkataba wa Azam FC endapo atauzwa na katika klabu yoyote tofauti na Azam. Basi taarifa iko hivi, Yanga hawezi kupata hata shilingi 10 endapo Faisal Salum atauzwa kuelekea mitaa ya Msimbazi kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Nisikilize kwa uzuri, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi. Yanga hawawezi kupata hata senti 100 hata kama Faisal Salum ataenda Simba kwenye dirisha hili la uhamisho wa wachezaji. Iko hivi, Yanga waliweka kipengele kwamba kama ikitokea Azam FC watamuuza Faisal Salum ndani ya taifa la Tanzania, basi wapewe bilioni 1, na kama watamuuza kwenda nje ya Tanzania, basi watapata asilimia 25 ya mauzo ya Faisali kwa mujibu wa mkataba ambao walisaini. Lakini yes, nanisikiliza, iko hivi sawa. Faisal Salum kwenda Simba sio kwamba ameuzwa na Azam kwenda Simba, hapana, bali atavunja mkataba wake mwenyewe, na kwa sababu atavunja mkataba wake mwenyewe, maana yake vile vipengele vyote vya mkataba vinavunjika. E bwana, hii ni akili kubwa sana ambao Simba wameitumia juu ya kumpata Faisal Salum kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa kuelekea msimu wa 25 na 26. E bwana, ina maana Yanga hawatapata hata shilingi 100 kwa sababu taratibu za mauzo hazijafanyika, bali zimefanyika taratibu za kuvunja mkataba ambazo hazina kipengele chochote cha kuwaingizia Yanga pesa yoyote hata shilingi 100. Basi hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee kwamba Simba watamchukua Faisal Salum kutoka Azam FC, lakini Yanga hawatapata chochote kutoka kunako mauzo hayo ya Faisal Salum, kwamba Simba wanakwenda kuvunja mkataba wa Faisal Salum ama Faisal Salum anavunja mkataba wake ndani ya klabu ya Azam. Faisal Salum anavunja mkataba wake ndani ya klabu ya Azam. Hivyo kile kipengele cha kwamba Azam watamuuza Faisal Salum na pesa irudi iende Yanga, hicho kipengele kitakuwa kimevunjika pia, kwa sababu kama endapo Faisal Salum atavunja mkataba na Azam, basi kipengele hicho cha Yanga kupata pesa kitakuwa kimevunjika pia. Endapo Azam watamuuza Faisal Salum pasipo kuvunja mkataba, basi Yanga watalazimika Apate pesa. Hivyo njia iliyopo ni kwamba Feisal Salum atavunja mkataba wake na Azam FC na kuelekea mitaa ya Msimbazi, na Simba wapo tayari kwa ajili ya kuvunja huo mkataba wa Feisal Salum. Hivyo Yanga hawatapata hata senti 100, hata senti 100, hata shilingi 10 katika mkataba huo wa Feisal Salum kujiunga na klabu ya Simba, kwa sababu mkataba wake utakuwa ameuvunja. Hivyo Feisal Salum kama atavunja mkataba na kwenda kunako klabu ya Simba, basi Yanga hawatapata hata senti 10. Endapo Simba watamnunua Feisal Salum kutoka Azam, basi Yanga watapata chochote kitu kwa sababu wamemuuza. Na kipengele kilikuwa nasema kwamba kama endapo Azam watamuuza Feisal Salum ndani ya ardhi ya Tanzania, basi Yanga watapata bilioni 1 katika mauzo hayo, na kama Yanga watamuuza nje, basi Yanga watapata asilimia Azam watamuuza nje Feisal nje ya mipaka ya Tanzania, basi Yanga watapata asilimia 25. Hasa Azam ama Feisal akiamua kuvunja mkataba na Azam kwenda Simba, basi na hicho kipengele cha Yanga kupata pesa kwa mauzo ya Feisal Salum kitakuwa kimevunjika pia. Ni hiyo ndio njia ambayo Simba wanaitumia kwa ajili ya kumpata Feisal Salum katika viunga vya Azam FC kwa kuvunja mkataba wa mwaka mmoja uliosalia kunako viunga vya Azam FC. Mchezaji mwenyewe Feisal Salum yupo tayari kuondoka kunako klabu hiyo ya Azam FC na kuelekea mitaa ya Msimbazi. Akisubiriwa tu ni Simba wao waweze kupeleka mzigo wa kuvunja mkataba kwa ajili ya kumchukua Feisal Salum, ila mchezaji mwenyewe yupo tayari kuondoka kunako klabu hiyo ya Azam na akili yake yote ama akili yake yote iko mitaa ya Msimbazi. Hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kuomba tugusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote, hususani maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Ili usipitwe na taarifa zetu, hususani maswala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula.